Ameyasema hayo mara baada ya kufungua pazia kama ishara ya kuweka jiwe la msingi ujenzi wa tangi la maji lenye ujazo wa zaidi ya lita milioni 1, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kutimia miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Manufaa yaliyotarajiwa ili uweze kutoa huduma kwa muda mrefu zaidi na kuleta manufaa kwa vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Swala la fidia ya wananchi isichelewe. Na moja katika jambo ambalo anatusisitiza Mheshimiwa Rais, anataka aone anakuja kuzindua miradi, wananchi wote wanacheka. Ikiwa kuna watu mradi tunafungua bado hawajalipwa fidia, kuna wengine watakuwa wanacheka huku nyuso zimekunjana. Sasa tunataka siku hiyo watu wote waje wapige makofi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kassim amesema mradi huo wa tanki la maji umefadhiliwa na shirika la fedha ulimwenguni IMF. Jumla ya wananchi 10,000 kutoka katika kijiji vya Meli Mbili, Chanjani, Madungu na Shamiani watafaidika na mradi huo.
Mradi huu pamoja na wote wa ahueni ya COVID-19 tumepewa kazi ya uchimbaji wa visima 38 ambavyo visima 27 vinachimbwa hapa Pemba na visima 11 vimeshachimbwa Unguja. Pia kutakuwa na ujenzi wa matangi 10 yote yenye ujazo wa lita milioni 1 ambayo matangi 5 yapo hapa Pemba na matangi 5 yapo Unguja. Pia kutakuwa na ujenzi wa vibanda 52 ambavyo vibanda 26.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amesema wananchi wa Chanjani wamesubiri kwa muda mrefu huduma hiyo, ambapo kwa sasa muda mfupi ujao tatizo litatatuka.
Uzoefu zaidi, maanake alikuwa mkuu wa mkoa hapa, anajua kijiji hichi kwa muda mrefu kilikuwa hakina maji, lakini kwa sababu ya huruma, upendo na mapenzi ya Mheshimiwa Rais ameamua kutatua changamoto ya muda mrefu ya maji katika kijiji. Kwa tumshukuru Mheshimiwa Rais. Na kama mnakumbuka, baada ya eneo hili na maeneo mengine aliyopita Mheshimiwa Rais alikumbana na changamoto ya maji katika mkoa wetu. Alichoamua ni kutupatia visima 17 ndani ya mkoa wa Kusini Pemba. Kwa katika bilioni hizi 34 vinakwenda kuchimba visima 10.